Haya, je, tunajali historia yetu inapofikia swala zima la uwekezaji na maendeleo? Hilo ndo swali la kujiuliza sisi wa Tanzania. Labda jamani, tungeulizana tu kitu kimoja. Tanzania yetu tumebarikiwa vitu vingi sana, lakini swala lingine ambalo tumebarikiwa nalo ni sehemu za historia. Tunazikumbuka sehemu ambazo tunazo za kihistoria.
Olduvai Gorge.
Olduvai Gorge, Masai unaijua?
Gorge.
Hiyo nilikuwa nakumbuka jana, leo nisahau asili, lakini nakumbuka bado.
Aya, dada amesema Olduvai Gorge ambayo ipo Arusha, eh? Arusha.
Arusha ya.
Sehemu nyingine baba, Mji Mkongwe Tanga.
Mji Mkongwe Tanga,
Kwani kwasi
Ngorongoro Crater.
Stone Town Zanzibar.
Kaka anatuambia Stone Town Zanzibar.
naona watu wanajua pahala mingi hata
Mama unakumbuka?
Mji Mkongwe Bagamoyo.
Ehe, baba anasema Mji Mkongwe Bagamoyo.
Ngorongoro Crater.
Labda kwa hapa Dar es Salaam, kwa mkoa tu wa Dar es Salaam tuna sehemu ambazo ni za kihistoria.
Zipo. Makumbusho tunapoenda pale.
Makumbusho, lakini tumepajenga.
kuna hii nyumba ya majani pale, ile sijui inawekwa juzi ama ya mwaka gani, sio ya
Ilipo
Zile zimejengwa siku nyingi Masai kwa ajili ya kukumbuka
kutengeneza hii.
Zamani,
Ah, ndio.
makabila tofauti tofauti, unaambiwa kabila hili nyumba zao hii.
iko zamani pale, ya zamani sana hii
Ndio.
Sehemu nyingine ya
Kweli
sehemu.
kihistoria hapa jijini Dar es Salaam.
Mi nimeiona tu ile ile, lakini kuna sehemu nyingine ni kwamba kukosa kule kutembea zaidi, lakini sehemu hapa ziko nyingi sana za historia, kama mfano Bagamoyo.
Sawa, tumesahau hata Kariakoo ni sehemu ya kihistoria. Kwa sababu
Sasa hata Kariakoo.
unasema kweli.
Kariakoo ilijengwa na Wajerumani na lengo lao lilikuwa ni kumtawaza yule nani mfalme wao.
Sasa sasa
Lakini baada ya vita vya dunia wakaingia Waingereza, Waingereza wakafanya ni sehemu ya wanajeshi,
Leo
sasa
kambi ya jeshi. Umeona?
unaikumbusha kitu moja ambayo hata nilikuwa sijui.
Ni sehemu ya historia. Sawa, unajua yani watu tunapokumbuka historia watu wengi wanafurahia kwa sababu ni vitu ambavyo vinatutambulisha.
Ndio.
Basi tukapata maelezo kuhusiana na maendeleo pamoja na kutunza historia yetu. Yaani maendeleo na umuhimu wa kutunza historia yetu.
Kwa jumla
Katika mji wa Dar es Salaam, eneo ambalo ni la kihistoria ni eneo la Kivukoni karibu na maeneo ya Ikulu, kwa sababu pale ndipo yalipo mji wa Dar es Salaam ulipokuwa umeanzia, ukienda sambamba na mtaa wa Sokoine na Kivukoni Front. Mji wa Dar es Salaam katika kuipanga na kuiendeleza haikutenga maeneo ambayo ni ya kihistoria na maeneo mapya. Kwa hiyo Dar es Salaam imekuwa ikiendelezwa kwa pamoja. Nadhani Dar es Salaam inavyojengwa na inavyoendelezwa haitenganishi Dar es Salaam mpya na Dar es Salaam ya kihistoria. Kitu ambacho kimefanyika ni kujaribu kuangalia kwamba ni vielelezo vipi ndani ya Dar es Salaam vya kihistoria, lakini vile vile kuruhusu maendeleo ambayo yanajaribu kuoanisha historia na maendeleo. Labda swala la kwanza la kujiuliza ni kwamba kwa nini tunakuwa na maeneo ya historia. Historia ni matukio ambayo yametokea siku za nyuma, na matukio hayo yanaendelea kutokea kwa sababu yanatokana na binadamu anavyoendelea. Kwa hiyo hakuna mahala ambapo unaweza ukasimamisha ukasema kwamba maendeleo ya binadamu yanaishia hapa. Sasa kwa utaratibu wa namna hiyo, kuna utaratibu wa aina tatu unaofanyika. Moja, unaweza ukaamua ukatenga eneo jipya na eneo la kihistoria, ambayo nchi nyingi zinafanya hivyo. Lakini la pili, unaweza ukaunganisha maeneo ya kihistoria na ukaweka maeneo mapya, lakini kwa uangalifu mkubwa, ili hayo maeneo mapya yasije yakaathiri yale maeneo ya zamani. Katika miji yoyote kuna kitu kinaitwa mpango mji, ambayo nadhani Dar es Salaam wanataka kuanzisha sasa, kuona kwamba kumeshaanza kujitokeza, kumeshaona kwamba kunahitajika maendeleo, lakini kunahitajika historia. Ni lazima tuwe na mpango ambao utasaidia kuoanisha na kusimamia uendelezaji wa Dar es Salaam, kwamba pamoja na kwamba tunakubali kuweka historia yetu, lakini ile historia tuliyoikuta tusiipoteze. Kwa hiyo inabidi tuangalie namna ya kuchanganya vitu viwili na kuhakikisha kwamba tunaendelea bila kuathiriana. Anayetaka kuendelea aweze kuendelea, lakini anayeweka historia aweze kuweka historia.
Baada ya kupata maelezo hayo, tunaona jamani kuna umuhimu wa maendeleo na pia tuna umuhimu pia wa kutunza historia yetu. Uongo jamani?
kweli.
Historia ina umuhimu wake kwa sababu inatukumbusha tulikotoka, inatukumbusha utamaduni wetu. Pia historia inasaidia kwenye masuala mazima ya niseme utalii. Watalii wengi wanakuja kuangalia nchini kwetu vitu vya zamani, kwa hiyo vinatuingizia kipato.
kitu ya zamani.
Lakini pia jamani, tunataka maendeleo.
Hiyo.
Dunia inazidi kuendelea Masai, nchi yetu inavyozidi kubaki nyuma, tutashindwa kwenda sambamba na nchi za wenzetu ambazo zinaendelea ama zilizoendelea.
Yo.
Sasa jamani, tuliangalia jiji la Dar es Salaam tu leo, tusiangalie yani nchi kiujumla.
Ngorongoro Crater ama wapi hamna.
Tusiangalie nchi kiujumla, tuangalie kwanza jiji letu tu la Dar es Salaam. Tunaona jiji letu linakuwa kulingana na maendeleo yanavyokwenda.
Ya, jiji linakuwa, lakini kwenye swala la kutunza historia ya nchi yetu wakati wa uwekezaji halizingatiwi hasa kwa Dar es Salaam.
Ehe. Halizingatiwi. Kwa mfano ehe, ehe,
Kwa mfano na mfano mzuri tu, hapo Kizuiani pembeni ya kituo cha polisi cha Maturubai, mbele pale kuna kiwanda kimejengwa.
eh. Mm.
Can you imagine?
Mhm.
Kiwanda kinajengwa kwenye jamii ya wakazi, wakati tunataka maendeleo sawa, tunahitaji uwekezaji, lakini pia tunajaribu kuhifadhi historia zetu.
Mm. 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 Mm.
Lile eneo mwanzo kabisa, mimi babangu alikuwa ananisimulia kwamba pale kulikuwa kuna kichemchem fulani hivi kinatoa maji enzi hizo.
Mm. Eh, eh,
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia yale maji, yalikuwa hayakauki.
eh.
Na kiwanda kilipoanzishwa miaka mingi, walianza kama mhindi mmoja alichukua lile eneo. Mwisho wa siku watu wakawa wanashindwa kwenda pale kuangalia yale maji,
Kwa ikapotea tu.
Ah.
imepotea. Kwa hiyo historia kwa kweli haikuzingatiwa, mfano huo mdogo.
Eh.
Na sehemu nyingi ukiona hapa Dar es Salaam, mambo mengi ya uwekezaji huwa hayazingatii historia.
Ehe. Mm. Mm.
Mfano mwingine ni pale kwenye City Center pale
Mm. Kwenye ule mnara au
Msimbazi Center.
mjini kabisa Posta, kuna sehemu ambapo watu wazee wa zamani walikuwa wanakutana pale kwa ajili ya kujadili mambo fulani fulani, kukawa kama kijiwe cha wazee.
eh. Mm. Mm. Kwa hiyo ilikuwa sehemu maalum.
Ilikuwa sehemu maalum.
Mm.
Nyerere na watu wake, baba huwa anasimulia sawa, wanakutana hapo wanatia stori.
Wanakuja kina Kawawa.
Kwa hiyo kikawa kama kijiwe cha wazee.
Kila kitu.
Mwisho wa
Ile sehemu haipo tena, eti kina baba,
Biashara inakusa kazi.
Katika sasa hivi mambo yanakwenda mazuri mazuri, kwa sababu unaweza kukuta kama mfano Mwenge kule kulikuwa hakuna nyumba za lotion, lakini mpaka sasa hivi Mwenge imebadilika.
mambo yanakwenda mazuri. Mhm. Mm. Mm. Eh. Mm.
Halafu unaweza kukuta sehemu nyingine, tuseme ni sehemu nyingi nyingi, unaweza kukuta hizi sehemu zote zimetiwa lami.
Mm.
Sasa ina maana kwamba nchi yetu zaidi inazidi kupanda juu.
Kwa hiyo ni sawa kwamba vitu vibadilishwe, maendeleo yaje, tupoteze historia.
Historia ipote.
Sisi kitu tunachotaka kama sisi watu wananchi wa hali ya chini, umeelewa?
Mm. Mm. Eh. Eh.
Unajua sisi tukishashiba, umeelewa?
Mhm.
Halafu tuna na maendeleo yetu sasa. Unajua mtu ukishashiba ndio unaangalia na maendeleo,
Ndio maendeleo yetu tukisasiba.
Eh.
umeelewa? Hey, lakini kama njaa inakuuma huwezi kuwa na maendeleo yoyote.
Kama njaa inauma ukatusa historia inakuaje hapo?
Huwezi nani historia. Unaweza kusema jamani, historia yangu mimi ni njaa au hivyo, lakini kwa muda huu mimi ninavyoona katika mnani yangu, kama mfano daraja letu lile la kuvukia Kigamboni limejengwa vizuri, unaona, yani ina maana kwamba nchi yetu zaidi inafanya nini, inazidi kubadilika.
Eh. Eh. Ehe.
Mimi nafikiri kwamba tujaribu kuangalia na tuzingatie zile sehemu za kihistoria ambazo ni kubwa, tujaribu kuziwekea mazingira endelevu, lakini pia kwa kujali maendeleo, zile sehemu ambazo za kihistoria ambazo ni ndogo, tunaweza kuangalia tu kwamba tupishe maendeleo yaweze kuchukua nafasi yake.
Kaka ameongea vizuri kwamba tufike wakati yale maeneo muhimu ambayo sisi yanatutambulisha ulimwenguni na yanatuletea pia habari ya pesa tuyaache, lakini pale ambapo tunaona ni necessary sisi kuwapa watu au kuwekeza hizo eneo ambazo hazina umuhimu sana tuwekeze, tufahamu pia na tuwape nafasi Watanzania kabla hatujawekeza
Hela watu Mm. Basi tuwekeze, lakini lazima kuwe kuna utaratibu tufahamu
No.
waweze kutoa mawazo yao na michango yao kwamba sisi tunaona uwekezaji huu una tija katika taifa na uwekezaji huu hauna tija katika
JKT.
katika taifa letu.
taifa, ili kuweza kutunza historia yetu. Asante.
Unaona kazi hiyo teremusa.
Haya,
Teremusa abiria alafu mada yetu inaendelea.
asante sana.
Anatuacha na mchango mzuri sana.
Nzuri sana hiyo.
Tunasema teremusa abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Bado niko kwenye ile swali yangu.
Ehe.
Tunawezaje sasa kuendelea kuzingatia nani na kutunza historia?
Kuweka maendeleo na kutunza historia.
Tunawezaje kuweza Fanya hiyo maneno yote kwa wakati mmoja.
Kwa mimi hapa naona hilo swala litakuwa gumu, kwa sababu kadri tunavyokwenda hali zinaonekana mali, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo historia sisi itabaki maneno kwa watoto wetu
Na kwenye vitabu.
na kwenye vitabu, lakini sio kusema labda vyombo vya historia, mtu anataka kwa gorofa lake basi angalia historia kama pale makumbusho. Pale makumbusho watu wanapavutia subira tu.
Wewe tafadhali wewe ndio anapavutia subira.
Baada ya miaka michache tunakuta kuna ligorofa limepandishwa.
Baada ya miaka michache unakuta gorofa limpandishwa. Sababu historia ya makumbusho pale kulikuwa na mashamba ya mpunga nini, tunaenda sisi tunaenda kuokota embe pale.
We
Pale sayansi palikuwa tunatoa maji machafu pale kabla halijajengwa.
mnaokota embe pale kwenye lami.
Lakini kwani hivyo ni vitu vya okay, kuna vitu vingine ambavyo sio vya historia, kama mlikuwa mnaokota maembe.
Kwa
Ndio nasema sio historia, lakini sasa vile vitu hata kama pale unaposema makumbusho ya taifa pale baadaye kuja kubaki historia kwa watoto wetu, hapa palikuwa hivi.
Sasa kwa sababu tumeshaona vitu vingine vishaharibiwa, Masai, nani tunamlaumu sasa jamani?
Mimi kwa upande wangu hapo naweza nikasema lawama kubwa tunaweza tukaipelekea kwa serikali, kwa sababu serikali ndo kila kitu. Bila serikali mwananchi huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kama serikali itakuwa macho kuliangalia hilo swala la kuweza kumaintain sehemu za history, mimi nahisi kila kitu kitakuwa vizuri. Mambo ya maendeleo yataenda kimaendeleo zaidi na sehemu za history zitabaki kama sehemu za history.
Mi siwezi kusema nitoe lawama nikampa huyu hapa ambaye tumekutana.
Baba Yoyo.
Hamna.
ndio ama ni
Lawama zote lazima zitaenda kwa serikali, lakini na mchango wangu na wazo langu kwa mimi ambalo nimefikiria sehemu zile ambazo yani za makumbusho na sehemu zile ambazo zipo tangu zamani zingebaki hivyo hivyo, ambazo zipo ambazo hapajabadilishwa wala nini, pabaki hivyo hivyo, yani endelee kuwa historia zaidi ya hapa ambapo tupo, na ambapo kumeshabadilishwa wajaribu kuacha hivyo hivyo, wasiseme sijui waboreshe zaidi. Inakuja inatupotezea mfumo fulani hivi, kwa sababu hata mimi nikija kuwa na mtoto wangu inabidi niseme hapa alikuwaga anakaa Nyerere na wazee wenzao wanakunywa kahawa. Sasa wewe utaenda kumuonesha hapa alikuwa anakaa wazee wenzao
Unaonyesha kwanza jengo lingine
alafu
pana gorofa,
tofauti. Kabla ya hili jengo kuliko wazee wa kina Nyerere walikuwa wanakaa hapa.
unakuta kuna meli inapita, nasema hapa
inabidi unamuonesha mtoto kweli anaona kweli hapa walikuwa wanakaa pana vumbi kidogo.
Anaona
Sasa mtu unakuta pana nani, wameweka nini marumaru hizi, wameweka sehemu marumaru, mtoto ataamini gorofa limesimama.
Hata yale madudedude yao ambayo walikuwa wanachezea yalikuwepo, umeona, wanaacha tu wanasafisha.
Sasa jamani, tunaishauri vipi mamlaka husika ambao watu wanaohusika kuhusiana na swala zima la historia lakini na kuleta maendeleo katika nchi yetu?
Mi naishauri kwamba yani iweze kwa yale sehemu za historia waziweke pembeni na hizi za nani za kunani ambazo zishaharibiwa nani ziendelee kuwekwa utaratibu wa kurekebishwa, labda ziendelee kuwa nzuri, lakini sehemu za historia zibaki peke yake.
Bado ziachwe.
Kwa upande wangu sidhani kama sehemu za kihistoria zinaweza zikarekebishwa, kwa sababu unaposema kitu cha history ina maana yani kinatakiwa kibaki vile vile jinsi kilivyokuwa, ili hata baadaye unapokuja kuwa na watoto wajukuu waweze kuona ile sehemu ya history yani jinsi ilivyo kiuhalisia.
Kwanza iheshimu historia yetu na majengo ya kisasa pia yaendelee, lakini kwa utaratibu.
Iheshimu historia yetu. Historia ina umuhimu kwa maana ya kwamba lazima tujue tunakotoka, lakini inatusaidia katika swala zima la uchumi wetu, maanake watalii wanakuja kuangalia historia yetu, lakini pia ni kitu kizuri hata watoto wetu kujifunza, ni elimu.
sana.
Lakini pia maendeleo ni ya muhimu. Dunia sasa hivi bila maendeleo hatuwezi kushindana na nchi zingine. Sasa hivi nchi zimekuwa za kiushindani, kibiashara, kielimu, kiuchumi, kiujumla hivyo. Lakini sasa tunavyokwenda kwenye maendeleo, tuangalie pia umuhimu wa historia yetu, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukatunza historia yetu, lakini tuangalie pia namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuwa na maendeleo tukashindana na nchi zingine kama ambavyo Tanzania pia na yenyewe inajitahidi.
Ndio.
Historia muhimu, maendeleo pia muhimu. Masai.
Na ndio sana, lakini hapa pahala tulisema kwamba tukuwe na Sadalama ya zamani na Sadalama mpya.
Na Dar es Salaam inawezekana.
Nikasema hapa watu wataogopa kutoa nauli mingi kwenda kule Sadalama ikisogea pale, ndio maana haiwezekani. Ndio tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama na wewe unakereketwa na hiyo maneno, andika hapo.